Tukafikiria kuboresha miundombinu ya majengo haya kwa kujenga jengo hili kwa ajili ya kusimamia tu mambo hayo, kwamba mtu atakayekuwa anapita lazima awe skandi na mlinzi ambaye atakayehusika kuwa husika hapa. Mimi naenda nyumba fulani fulani, ni mwenyeji kwa sababu kishaanza kukaa mtazoeana kulingana na namna ambavyo tutafanyaje tunaishi. Lakini mtu asiyefahamika hapa, asiyeeleweka na ajui anakuja kufanya nini, itabidi azuiliwe, atoe maelezo ya kina mpaka huyo mwenyeji wake aje averify hapa, amchukue hapa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ndio lengo kuu.
Naitwa Fatuma James, natokea Magomeni hapa Kota nilipokuwa nakaa. Siku ya kupata hizi nyumba, tuko kwenye utaratibu huo, nitafurahi sana. Yaani siongei mengi, namshukuru Mungu kwa hilo, kwa tulipotokea mpaka sasa. Nimejisikia furaha sana, tumefarijika. Anaitwa Basta Rimba. Nawaambia tuzidi kumwomba Mungu na tuzidi, maana tumetokea mbali mpaka sasa tulipofikia, tunamshukuru. Na Mama Samia Suluhu Hassan tunamshukuru, manake yeye ndio kila kitu mpaka tumefikia hapa tulipofikia.
Tukafikiria kuboresha miundombinu ya majengo haya kwa kujenga jengo hili kwa ajili ya kusimamia tu mambo hayo, kwamba mtu atakayekuwa anapita lazima awe skandi na mlinzi ambaye atakayehusika kuwa husika hapa. Mimi naenda nyumba fulani fulani, ni mwenyeji kwa sababu kishaanza kukaa mtazoeana kulingana na namna ambavyo tutafanyaje tunaishi. Lakini mtu asiyefahamika hapa, asiyeeleweka na ajui anakuja kufanya nini, itabidi azuiliwe, atoe maelezo ya kina mpaka huyo mwenyeji wake aje averify hapa, amchukue hapa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ndio lengo kuu.
Tuogopeni kuharibu hivi vitu. Itapendeza umemuita rafiki yako amekuja sasa, Mwajuma, kuna mtu anaitwa Mwajuma humu ndani? Wivu. Sio anakuja hapa akuta hizi nini zinaitwa paving blocks. Moja imetolewa imekaa hivi, sijui mti umekatika, mnatengeneza dhambi.
Bwana anaitwa Ayubu Semvua. Kwa kweli niseme naishukuru sana serikali kwa hiki kilichotokea. Ni jambo ambalo sikufikiria kwamba pangeweza kutokea Magomeni Kota hii ambayo iko hapa leo. Kimsingi ni kwamba tumekaa miaka 10 hapa tunaambiwa tu nyumba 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 nyumba, lakini leo tunaiona nyumba imejengwa au nyumba zimejengwa, ni nzuri za kisasa, zinapendeza. Kwa kweli, kwa kweli kabisa kabisa, mtu asiyeshukuru serikali hii kwa haya yaliyotokea atakuwa ni mtu ambaye si sawa sawa. Nasema serikali yangu asante sana, chama changu asante sana.